Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Hiki ni kile ambacho kinaendelea kushika tamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, ambacho vyombo vya habari vya magharibi wamekuwa wakijaza propaganda na kuficha ficha, kufumba fumba, wakiangalia kwa upande wao wa faida kipi hasa ambacho kipo ndio wanatulisha kupitia vyombo vyao vya habari. Na nikwambie katika kile ambacho kinaendelea, katibu wa vyombo vya habari vya rais wa Urusi Dmitry Peskov anasema mada ya Serbia kusambaza silaha kwa Ukraine imeibuliwa wakati wa mawasiliano baina ya nchi hizo mbili na Urusi inatumai kuwa Belgrade itakomesha tabia hii ya bahati mbaya. Anasema idara ya ujasusi wa kigeni ya Urusi imesema hapo awali kwamba Serbia inasambaza bidhaa zake za kijeshi kwa Ukraine kupitia waamuzi na kwamba vifaa hivyo vinaongezwa. Mada hii ilitolewa katika mawasiliano na marafiki zetu wa Serbia na uhakikisho unaofaa ulitolewa. Peskov alikiambia kituo cha Yumashev Live, tunatumai kwamba ikiwa tabia kama hiyo ilitokea kwa bahati mbaya, hatua zitachukuliwa kuzuia katika siku zijazo. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump inaelezwa kwamba angependa kuona makubaliano na Urusi. Akizungumza na waandishi wa habari ndani ya ndege kuelekea Uholanzi kwa mkutano wa NATO, Trump aliombwa kutoa maoni yake kuhusu lugha inayohusiana na Urusi inayotarajiwa kutolewa baada ya mkutano wa viongozi wa muungano huo. Anasema, itanibidi kuiangalia, lakini unajua ningependa kuona makubaliano na Urusi. Kama unavyojua, Vladimir Putin, rais wa Urusi, alinipigia simu akasema, je, ninaweza kukusaidia na Iran? Nikasema hapana, sihitaji usaidizi na Iran, ninahitaji usaidizi na wewe, na ninatumai tutakuwa tunapata makubaliano na Urusi, Trump alijibu. Vile vile, mfumo wa ulinzi wa anga na vita vya kielektroniki Donbas Dome unaendelea kuthibitisha ufanisi wake katika eneo la Donetsk People's Republic, ukipunguza kati ya ndege zisizo na rubani 500 na 600 kila wiki, licha ya mashambulizi yanayozidi kuwa ya hali ya juu, kulingana na Denis Pushilin, mkuu wa jamhuri ambaye alikuwa akizungumza katika mkutano. Wakati wa kipindi cha maswali na majibu, mkazi wa Gorlovka aliuliza kuhusu matarajio ya ukarabati wa barabara na maendeleo ya usafiri wa umma, hasa kutokana na kupelekwa kwa ngome hiyo huko Donbas ili kupunguza ukubwa wa mabomu. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wameikomboa eneo la Dielevka katika eneo la Donetsk kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Wanasema vitengo vya vita vya kusini vilikomboa makazi ya Deleyevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk kupitia shughuli za mashambulizi. Vile vile jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 1125 katika vita na vikosi vya Urusi kwenye maeneo yote ya mstari wa mbele katika muda wa saa 24 zilizopita. Kulingana na data kuhusu operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, takwimu za hivi punde zinaonyesha kuwa jeshi la Ukraine lilipoteza takriban wanajeshi 235 wako hao 235 ni katika eneo la kaskazini ya Russia, 220 ni katika eneo la Battle Group West, 230 tena ni katika maeneo mengine mbalimbali huko Dnipro, Battle Group Mashariki wako 60 na maeneo mengine mbalimbali ambayo yote hayo ukikusanya idadi yake kamili unapata wanajeshi 1125 ambao wameweza kuuawa katika mstari wa kivita ndani ya saa 24 zilizopita. Vile vile, mamluki wa kigeni waliotumwa karibu na makazi ya Yanvarskoye kwenye mpaka kati ya mkoa wa Dnipropetrovsk na Jamhuri ya Watu Donetsk wanajaribu kukimbia nafasi zao kutokana na mashambulizi makali ya Urusi, vikosi vya usalama vya Urusi vimesema. Mamluki waliotumwa Yanvarskoye hivi majuzi wanajaribu kutoroka. Vipimo mbalimbali na mashambulizi mbalimbali yanawakamata wakipiga kelele na kupiga mayowe wakikemea hali hii ilivyo kwenye mstari wa mbele. Vyanzo viliripoti na kuongeza kuwa taarifa za awali zinaonyesha majeruhi miongoni mwa kikosi cha wageni katika sekta hiyo. Mnamo tarehe 23 Juni, vikosi vya usalama vya Urusi vilisema kwamba jeshi la Ukraine lilikuwa limehamisha vikundi kadhaa vya mamluki wa kigeni hadi Yanvarskoye. Pia waliotumwa kwenye mstari wa mbele ni kundi la wanawake ambao kazi zao ni pamoja na kutafsiri. Wanajeshi wa Urusi wameshambulia usiku kucha kwa silaha za usahihi na ndege zisizokuwa na rubani kwenye maeneo ya kijeshi kwenye mkoa wa Kiev na ghala la silaha la jeshi la wanamaji la Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu. Wanasema usiku vikosi vya wanajeshi wa Urusi viliwasilisha mashambulizi pamoja na silaha za usahihi na kushambulia ndege zisizo na rubani kwenye maeneo ya uwanja wa kijeshi karibu na viwanda katika mkoa wa Kiev, miundombinu ya uwanja wa ndege wa kijeshi pamoja na masuala mazima ya silaha ya jeshi la wanamaji la Ukraine na silaha za torpedo ziliweza kuangamizwa. Vile vile, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari akijibu swali, Urusi inalenga katika suluhu la Ukraine juu ya malengo yake yaliyotangazwa mwanzoni mwa operesheni maalum ya kijeshi. Anasema lengo letu kuu ni kusuluhisha masuala yetu, masuala ambayo yapo kwenye ajenda yetu kama kipaumbele. Peskov alisema hii ni kufikia malengo ambayo yalielezwa na Rais Putin mwanzoni mwa operesheni maalum ya kijeshi. Hapo awali, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliorodhesha malengo kadhaa ya operesheni hiyo maalum ya kijeshi. Haya yalijumuisha kufutwa kwa jeshi, kuondolewa kwa jeshi na hali halisi mpya ambayo tayari imejitokeza kama vile kutawazwa kwa Crimea na Sevastopol na baadaye jamhuri za watu wa Donetsk na Lugansk, mikoa ya Kherson na Zaporizhzhia kuingia Urusi kufuatia kura za maoni. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wameshambulia wilaya 7 za mkoa wa Belgorod unaopakana na Urusi kwa ndege zisizokuwa na rubani 62 katika saa 24 zilizopita na kujeruhi raia 7. Governor Vyacheslav Gladkov anasema kupitia Telegram. Hayo yakiendelea, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 4100 na mamluki wa kigeni kwenye mapigano katika Jamhuri ya Watu Lugansk wiki iliyopita. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema hasara za vikosi vya kijeshi vya Kiukraini kwenye maeneo ya uwajibikaji ya vikundi vya vita kaskazini, kusini na magharibi wakati wa kipindi kilichoripotiwa ni wapiganaji na mamluki 4120 wa Kiukraini, ambayo ni 255 zaidi dhidi ya kipindi cha wakati kilichoripotiwa hapo awali. Vile vile, Ukraine haiwezi kuwa mwanachama wa NATO kwa sasa, Vladimir Zelensky anasema kwenye mahojiano na kituo cha television cha Sky News. Haiwezekani kwa sasa, alisema akijibu swali kuhusu kama anatambua kuwa Ukraine haitakubaliwa kwa NATO chini ya hali ya sasa. Zelensky alikataa kujibu ikiwa Ukraine ilikata tamaa juu ya wazo la kuwa mwanachama wa NATO katika siku zijazo. Alishikilia hoja yake ya zamani kwamba muungano wa Atlantic ya Kaskazini utafaidika kutokana na kuwa na mshirika kama Ukraine. NATO imefanya mkutano wa kilele mnamo Juni 24 na 25, takriban wakuu 45 wa nchi na serikali, mawaziri 45 wa mambo ya nje na ulinzi na karibu wajumbe 6,000 wanatarajiwa kushiriki katika hafla hiyo. Ukraine, kulingana na waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov, imepoteza mamlaka yake tangu mapinduzi ya 2014 ambayo yalipangwa na mataifa ya Magharibi. Akizungumza kwenye kongamano la 11 la kimataifa la wasomi na wataalamu wa Primakov Readings, Lavrov alisema linapokuja suala la uhuru, kimsingi hakuna kitu kinachobaki cha kujadili. Ukraine haikuwa na uhuru wa kweli tangu mapinduzi, tukio ambalo lilitayarishwa kwa uangalifu na Wamarekani na Uingereza, ingawa sasa linaungwa mkono kwa njia bandia. Kwa ukweli kwamba nchi hiyo imejitenga juu ya ushughulikiaji wa Magharibi, haswa London pamoja na Brussels, Paris na Berlin ambazo zinahusika sana katika mambo yake. Lavrov alisisitiza kuwa wakazi wa Crimea na Donbas walikataa uhalali wa mapinduzi hayo na kudai kuwa wale walionyakua mamlaka baada ya hapo hawawezi kuwakilisha maslahi yao kihalali. Vile vile, Volodymyr Zelensky amesema kuwa kwa sasa anaona kuwa haiwezekani kuachia urais wake nchini Ukraine. Anasema, mimi ndiye mwenye uzoefu zaidi, huenda nisiwe bora, daima kuna watu bora, lakini nina uzoefu zaidi, alisema katika mahojiano na Sky News. Alisema hayo, alibainisha nia yake ya kuondoka madarakani kufuatia uchaguzi, ingawa hakutaja ni lini utafanyika. Madaraka ya urais ya Volodymyr Zelensky yaliisha rasmi baada ya Mei 20, 2024, lakini Kiev imekataa kufanya uchaguzi wa wabunge na urais kutokana na sheria ya kijeshi. Rais wa Urusi Vladimir Putin hapo awali aliangazia ukandamizaji wa Ukraine kwa uamuzi wa mahakama yake ya kikatiba wa 2014 kwamba mihula ya urais haiwezi kuongezwa, akimaanisha kuwa muhula wa Zelensky umemalizika vilivyo na uhalali wake hauwezi kurejeshwa kwa njia yoyote. Shukran kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice, ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.